Mimi naitwa Zungu. Kwanza nafurahi kuwepo kwenye mahojiano haya. Umeniuliza swali kwamba kwa nini muziki wa Arusha sasa hivi una struggle kwenye kukua ukilinganisha na mwanzo ambapo tulikuwa tuna makundi yanafanya vizuri na Kotunako, tulikuwa tuna wasanii wakina Stopa wanafanya vizuri. Baadaye kizazi chao kama kikaondoka, wakaja wakina Dogo Janja, Jambo Squad, lakini sasa hivi unaona kama Arusha ime flop hivi. Kwanza ni aina ya maisha ya wasanii wa Arusha, kwa maana ya kwamba ile branding, bado kuna shida kubwa sana katika masuala ya branding. Hatujui jinsi ya kujibrand, hicho ni cha kwanza. Cha pili ni aina pia ya wadau mbalimbali ambao ni wa muziki hapa Arusha, kwa maana ya kwamba matajiri ambao wana pesa pia bado hawajawa tayari kuwekeza kwenye talent ambazo zipo Arusha, tofauti na mkoa kama Dar es Salaam ambapo unaweza kukutana na tajiri akaona talent akawa ni invest pale, baada ya miaka kadhaa nitachukua pesa. Cha tatu ni aina tu ya culture pamoja na utamaduni wa watu wa Arusha. Ili uwe msanii ujaze sehemu, basi inatakiwa ufanye kazi kubwa kweli kweli. Sasa ndo tutakuja kwenye ile swala la kwanza, je, wewe kama msanii wa Arusha unajibrand kiasi gani? Brand yako ipoje? Lakini pia swala la kujibrand lazima uwe na pesa kidogo. Matajiri wanafanya nini? Kwa hiyo nadhani tuanzie hapo, msanii wajibrand na matajiri wa tayari kuwekeza kwa washikaji kwenye studio. Leo Arusha tuna hata studio 5 bora. Kitoa Noisemaker DX utatafuta studio 2 3 ambazo ni bora. Zaidi ya hapo huwezi kufikisha studio 5 ambazo unasema ni quality. Akija msanii yoyote anafanya ngoma. Na ndio maana unaona wasanii wengi wakubwa wakija huko Dar wanafanyia Noisemaker kwa DX, kwa sababu nyingine sio kwamba hazipo, zipo, lakini zina production gani, quality ya maajabu. Hivyo
Ukipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa sanaa Arusha utafanya kitu gani au utaboresha nini?
kwanza ni kuwaita Arusha talent zipo. Cha kwanza nitawaita wadau, matajiri, nikanayo chini nionyeshe fursa kuwekeza kupitia talent za washikaji. Hicho ndo cha kwanza. Talent zipo Arusha. Ile unazipush vipi? Kwa hiyo cha kwanza ni kukaa na wadau, kuwapa seminar kwamba tunafanya 1 2 3 tunaenda mbele.
Ukipata nafasi kumsimamia msanii kati ya wasanii wanaofanya vizuri Arusha, utamsimamia msanii gani?
Kwa sasa Kizazi OG wana unique style ya Arusha ni mji wa utalii na vile wanavyoenda wako style yao ya kitalii vile, lakini sasa lazima uwe na jicho la tatu kutwist ile style yao kuwa pesa.
Kwa nini Kizazi OG?
Kwa naona Kizazi OG wana kitu.
Ukiangalia watu wengine wanasema Kizazi OG ni watu ambaye hawaeleweki kutokana na muonekano wa mavazi. Wanasema kwamba kichaa akitokea kwenu inauma, lakini kichaa anachekesha akitokea kwa mwenzako.
Wale mimi nawafuatilia, hata ukiangalia TikTok wana viewers wengi na comment zao nyingi ni za wazungu.
Wanalizungumziaje?
Jana nimefanya nao interview pale, kidogo tu watu wamejaa wanawashangaa. Ile ni talent, alafu ni ubunifu mkubwa. Sasa unaitwist vipi ili iwe pesa? Ndo kazi inaanzia hapo. Wale sio vichaa, ile ni talent. Ni talent kubwa sana na ubunifu ambao wanaofanya. Ingekuwa ni mzungu ameleta vitu kama vile sijui msanii gani, watu wangeona kama fresh, maviatu kama yale ya Kanye West, mbona ni maviatu ya ajabu tu, lakini watu wanaona ni style kali. Lakini sababu ni Arusha, mtu anaona vichaa wale. No, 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 ile ni talent. Na ndio maana unaona wanafanya sanaa then inawalipa, japo sio sana, lakini kuna namna moja ama nyingine inawalipa.
Kwa kumalizia, kitu gani cha kushauri kanda ya kaskazini?
Kuna mambo matatu tu ambayo kila msanii lazima yazingatie. Cha kwanza, nafasi. Ukipewa nafasi, itumie ile nafasi ambayo umepewa kutafuta jina. Alafu ukishapata jina, pesa itakuja yenyewe. Usipewe nafasi alafu utake pesa ije. Ukishapewa nafasi, tengeneza jina alafu pesa itakuja. Ili ufanikiwe kuna mambo matatu. Umepewa nafasi ya kazi yoyote ambayo unafanya, hata kama ni makanika, itumie nafasi kutengeneza jina, baadaye deal nyingi sana zitakuja kupitia kwako kwa sababu tayari una jina. Kwa hiyo ni nafasi, jina, pesa. That's it. 3 things.
Shukrani sana.
Poa mwanangu.